Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni mkutano wa 17 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano wa kwanza ambapo leo tarehe 29 mwezi wa 10 vikao vya bunge vimeanza rasmi hapa Dodoma, na Uhondo Online TV ipo tayari kukuletea mambo mbalimbali ikiwemo mahojiano maalum na wabunge mbalimbali. Na hapa leo nimefanya mahojiano maalum na mbunge wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya, Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, na hapa ameelezea yafuatayo.
Unafahamu ukubwa wa jimbo la Mbarali ulivyo, lakini vile vile unafahamu ni maeneo mengi ya barabara zetu iko busy sana. Kwa hiyo kuharibika nako ni kukubwa. Kwa hiyo hali si nzuri sana na si mbaya sana. Tuko kwenye wastani, lakini yako maeneo ambayo hali ni mbaya zaidi na maeneo mengine walau kuna uafadhali. Kwa hiyo hali imetofautiana kulingana na maeneo, lakini tunachoshukuru ni kwamba mambo yanasukumwa na yanakwenda, kwamba ziko barabara ambazo tayari zimeshaanza ukarabati, na unakumbuka mwaka uliopita tulipata mvua kubwa kidogo na miundombinu mingi ya barabara haikuwa rafiki, na kiukweli miongoni mwa barabara zilizoharibika hata sisi wanambarali pia tupo kwenye hiyo listi ya barabara nyingi sana kuharibika. Lakini vile vile unafahamu barabara zetu nyingi za vijijini sisi kama wanambarali zinatumika sana kwa sababu ni barabara zinazokwenda mashambani. Kwa hiyo na kule watu wako busy sana na shughuli za kilimo, na tunatambua usafirishaji wa magari makubwa ya mizigo kwa sababu inapeleka mbolea, lakini kutoa mazao mashambani, kote huko kunatumia barabara, na kwa kweli barabara ziko vibaya zingine. Lakini tunashukuru jitihada zinaendelea, na kwa maeneo yale ambayo yana changamoto kubwa bado tunaendelea kufanya engagement na serikali kuona uharaka wa kufanyia kazi kwenye maeneo yale ili msimu wa masika unapofika basi angalau kila maeneo yale yenye changamoto kubwa yao yamefikiwa.
Okay. Hali ikoje kwa upande wa nishati ya umeme kwa upande wa maeneo ya vijijini?
Ndio.
REA wanafanya vipi kwa upande wa Mbarali?
Kwa kweli kuna kusuasua kidogo, lakini vile vile tumeendelea kufanya engagement na serikali. Sasa hivi kuanzia Januari kwanza tuna ule mradi unaanza wa REA phase 3 round 2 unaendelea. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunaona pia yanahitaji msukumo, na tumeshafanya msukumo na tumeshakutana na ofisi ya naibu waziri kwa ajili ya kuweka msukumo zaidi, lakini vile vile hata watendaji tulionao Mbarali wa mambo ya umeme wako vizuri, tunashirikiana vizuri kuangalia changamoto ni zipi na tunasukuma kwa pamoja. Kwa hiyo ninaamini kadri ya upatikanaji wa fedha unavyofanyika na miradi hii tayari iko kwenye pipeline, kwa hiyo ni utekelezaji. Lakini iko miradi ambayo ya jazilizi kwenye maeneo ambayo nguzo ziliwekwa chache. Kwa hiyo huko nako tunakwenda kujazilizia nguzo ili kuweza kuweka urahisi kwa watu kufikisha umeme. Lakini viko vile vitongoji vipaumbele ambavyo 15 ambao mradi wake unaanza Januari. Lakini iko ile miradi, kwa hiyo kuna miradi mingi. Kwa hiyo tunashukuru, kwa kweli tunashukuru kazi zinaenda, lakini namna fedha zinapatikana na wakandarasi sasa hivi wametangaza tenda na Januari wanaingia site. Kwa hiyo tunaamini kasi ya upatikanaji wa umeme itakuwa kubwa. Lakini tunachoshukuru ni kwamba ile ngazi ya vijiji sasa tumeimaliza. Tulikuwa tuna changamoto ya vijiji vile ambavyo bado tuna migogoro na hifadhi. Lakini kwa vijiji vyote vile ambavyo vinatakiwa kupata umeme tayari vimepata. Lakini tunavyo vitongoji ambavyo ni vikubwa zaidi, viko kwenye hadhi kabisa ya vijiji, na vyenyewe ndio tunaangalia tupate kipaumbele ya kuanza navyo. Lakini tuhakikishie tu kwamba tunaendelea kuisukuma serikali kuhakikisha kwamba wanambarali wote wanapata umeme, kwa sababu umeme sio starehe, ni jambo la msingi, na sasa hivi tunategemea sana umeme katika kuzalisha mambo mbalimbali, lakini kiuchumi pia.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana.
Serikali inamtoa mama ndoo kichwani. Hali ikoje maji safi na salama kwa Mbarali?
Hali ya upatikanaji wa maji wa Mbarali, unajua tangu mwaka 2021 hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa ni asilimia 48 kwa jimbo zima la wilaya ya Mbarali.
Kwanza lina kata ngapi jimbo la Mbarali?
Jimbo la Mbarali lina kata 20.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna vijiji 51 vinavyopata maji. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ni mwanamama, unaona spidi alionayo kwenye swala zima la maji, kwa sababu ni mwanamama na dhamira yake ya dhati ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani unaiona. Kwa hiyo tangu mwaka 2021 alivyoingia madarakani Mheshimiwa Rais mpaka leo tayari tumeongeza vijiji 25. Kwa hiyo tayari tuna vijiji 76 ambavyo vina maji ya uhakika. Kwa hiyo sasa hivi pia tuna miradi kama 11 ya maji. Ikikamilika hiyo ambayo ndio tunaisukuma sasa serikali ikamilike kwa wakati hii miradi, Ili tuweze kupata vijiji 19 vingine ili miradi ikamilika tutapata vijiji 19 vingine vikiwa na maji. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumesogea kwenye asilimia, tunaweza tukafikisha asilimia 80 baada ya hivi vijiji 19 kupata maji. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiwa na vijiji kama 7 hapo ambavyo sasa vinahitaji, ndio tunaangalia kufanya tafiti ya vyanzo vya maji, kuangalia miradi ile ya karibu kuvuta na wenyewe kuendelea kupata maji. Kwa hiyo tunakwenda na mradi huo wa visima bado tunaendelea nao. Kwa hiyo tunajitahidi. Yeah.
Hivi ukiondoa mpunga, Mbarali ni kingine kinalimwa hasa mazao, analima mazao ya kimkakati.
Hata mahindi wanalima baadhi ya maeneo, bustani watu wanalima sana, maharage, lakini
Okay. Afya, tuende kwenye afya mheshimiwa, tumalizie kwenye eneo la afya.
afya tunajitahidi kwa sababu kama ilivyo azma ya serikali ni kwamba tuwe na zahanati kila kijiji, tuwe na kituo cha afya kila kata. Na sisi tumepiga hatua, sasa hivi tuna vituo vya afya 11. Kwa hiyo kata 11 tayari zina vituo vya afya. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kila mwaka serikali inatenga fedha ili walau kila kata tuwe na kituo cha afya kama ambavyo sera ya serikali inavyotaka. Lakini swala la afya kwenye nini vituo vya zahanati kwenye vijiji tunaendelea, viko ni vijiji kama 12 tu ambao mpaka sasa hatuna zahanati. Lakini pia nguvu za wananchi zimeendelea kushika hatamu, wameendelea kufanya kwa jitihada zao. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha ile nguvu ya wananchi ambao wameanza kutengeneza nani zahanati, basi kumalizia zile zahanati ili wananchi waendelee kupata huduma na kukamilisha sasa ile adhma ya serikali kwamba kila kijiji kuwe kuna zahanati na kila kata kuwe kuna kituo cha afya. Yeah, kwa hiyo tunaenda vizuri.
Mwisho kabisa, mwamko ukoje wa kitaaluma kwa Mbarali hasa kwa watoto wa kike kwenda shule na mambo kama hayo?
Ndio. Mwamko ni mzuri. Kwanza Wanambarali binafsi wazazi ni wahangaikaji na wana mwamko mkubwa sana kwanza wa kupeleka watoto shule. Wanapeleka sana watoto shule hata kule ambako kwenye jamii za wafugaji sasa hivi wana mwamko mkubwa, lakini wameona kwanza, lakini hiyo pia imechagizwa na serikali kutoa elimu bure, lakini vile vile miundombinu kuimarishwa ya madarasa. Umeona sasa hivi madarasa mazuri yako mpaka vijijini huko. Hiyo imekuwa hamasa pia ya wazazi kupeleka watoto shuleni, lakini vile vile kuondoa ada imechagizwa sana vile vile. Kwa hiyo tunaamini Wanambarali sasa hivi hasa makabila yale ambayo yalikuwa yanasadikika kwamba hayana mwamko na elimu, sasa hivi pia ameonyesha mfano mkubwa, na sisi Wanambarali ni mashuhuda kwamba watoto wanakwenda shule. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuboresha zaidi kwamba badala ya watoto kwenda majumbani na kurudi, tuone uwezekano wa kupata hostel zaidi kwa watoto wa kike na watoto wa kiume kubaki mashuleni. Hiyo ndio tija ambayo tunaenda kuanza na kuendelea kusukuma serikali na kuweka kwenye mipango ya mbeleni kwamba shule zetu nyingi sasa watoto wao wanabakia shuleni ili wao wanapata muda mrefu kuliko kutembea umbali na mavishawishi mengi mabarabarani. Tunatamani watoto wabaki mashuleni wasome. Kwa hiyo tunatamani huko mbeleni tupate hostel za kutosha kwenye shule zetu. Wanambarali sisi tunamtakia kila heri Mheshimiwa Rais. Tunamtakia afya njema. Wanambarali tunampenda na tunashukuru kwa namna anavyotuangalia kwa jicho la kipekee, na sisi tunaendelea na kazi. Kazi inaendelea na tunaendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha maendeleo ya Wanambarali yanapatikana kwa urahisi.
Okay. Ni Mheshimiwa Bahati Kent Ndingo, mbunge wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya. Hii ni Uhondo TV hapa Dodoma.